Kwenye tamthilia ya Mume wa Mtu Sumu,
Sini ambayo ilikuwa inahitaji utulivu mkubwa.
sini ipi ambayo ulipata changamoto katika kuikamilisha?
Kabla ya kufika kushuti, kwanza tulichoka tukiwa njiani kwenye gari.
Nikizungumzia changamoto kuu,
Kuna karakta mle anaitwa Marcelina. Kuna sehemu alikuwa anahitajika, ilinivuruga sana na ilikuwa ni sini muhimu sana kushuti. Tulikuwa tunatakiwa tushone nguo za wafungwa, pia vile vile nguo za askari magereza.
Je, director ni nani?
Bwimbwi Wambwade, japo hadithi ameandika mdogo wangu Vaga.
Jina la nyumbani nini hiyo?
Ili bwimbwi hili nilipata kwa bibi yangu.
Tutarajie nini?
Simba kula mtu ni hadithi, lakini mtu kula simba ni hadithi ya kusisimua.
Mtazamaji, natumai yuko vyema kabisa. Karibu katika kipindi cha Funguka, ambapo siku ya leo tutakuwa na director ama msanii ambaye ameshiriki katika tamthilia ya Mume wa Mtu Sumu. Mimi ni Jacqueline Patrick, moja kwa moja tutaungana na msanii wetu. Karibu. Habari yako?
Salama.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye tutazama sasa, natamani kujua jina lake, vipi ambavyo unaonekana katika tasnia au katika tasnia ya uigizaji au katika hiyo movie ya Mume wa Mtu Sumu.
Nashukuru sana Jackie. Kwanza nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Kwa majina yangu ambao wamenipa wazazi wangu wawili, naitwa Kibwana Mkasi Sanze. Ni majina ya Kibantu haya.
Ya majina.
Ni majina ya Kibantu. Lakini jina ambalo nimetumia kwenye series ya Mume wa Mtu Sumu, mle nimecheza kama Bwimbwi Wambwade kutoka Umbwadeni. Udangu dangu dangu lembuli, nzara ina udangu, chanzara chelo laasi, igende ibwele ya moto, kwi modegera mayungi, digulo za ndindi kusakachoni nkwingi.
Sasa hapo jina hapo nipo karibu ni Bwimbwi Wambwade.
Umekalili Bwimbwi, Bwimbwi Wambwade.
Basi. Jina la nyumbani nini hiyo?
Hapana. Hilo jina bwana ni unajua kijijini kwetu huko nilikotoka kwenye asili yetu, miongoni mwa maeneo yanaitwa, kuna eneo linaitwa Mbwade.
Mbwade.
Alafu hili bwimbwi hili nilipata kwa bibi yangu, kwa sababu bibi yangu huwa nikienda kule kijijini huwa alikuwa na utaratibu, nikifika tu pale alikuwa na utaratibu wa kunitengenezea bwimbwi. Yaani bwimbwi ni mchanganyiko wa mahindi na sukari. Yaani yale mahindi yanachukuliwa, yanatiwa kwenye chungu au kwenye sufuria, yanakaangwa, alafu yanatiwa kwenye kinu, yanatwangwa, alafu yanatiwa sukari, unakuwa kama unga fulani hivi mweupe. Ukila sio mchezo. Nilikuwa napenda mno.
Basi. Nimesema basi na mimi siku nikija kijijini kwenu natamani bibi aniandalie chakula hiko.
Sasa mbaya zaidi bibi ameshafariki.
Oh, lakini kwenye kuandaa andaa pale kwa bibi na Yesu ulikuwepo pia, unajua sasa hivi.
Yeah, of course nakutengenezea vizuri na utapenda. Nikutengenezee bwimbwi, ni fundi nakutengenezea utapenda.
Basi nitakuja kukutembelea siku.
Karibu sana kijijini kwetu.
Sawa, basi moja kwa moja tukianza kwenye hichi kipindi chetu, mtazamaji anatamani kujua nafasi yako katika hii kazi ni nafasi gani?
Mimi humu kwenye Mume wa Mtu Sumu nimeshiriki kama msanii ambaye mwigizaji, lakini pia vile vile nimeshiriki kama director ambaye ameiongoza hii series kutoka mwanzo mpaka hapa ilipofikia.
Ndio.
Nipo na mdogo wangu Vaga, assistant director. Tuko pamoja, tunafanya majambo.
Kwenye tamthilia ya Mume wa Mtu Sumu, labda ni sini ipi ambayo ulipata changamoto katika kuikamilisha au ni sini ipi ambayo ilikuwa ngumu?
Kuna vitu vingi sana, lakini nikija katika utendaji, kuna baadhi ya sini ambazo kiuhalisia kikweli zilitupa wakati mgumu sana katika kushuti. Miongoni mwa sini ambazo zilinipa wakati mgumu kwenye kuziongoza ni sini kama tatu hivi. Of course zilinipa wakati mgumu, lakini moja ninayoikumbuka kwa haraka kwanza ni sini ambayo tulikuwa tunashuti katika lile jengo la jela tulilotumia kama jela, na ilikuwa nafikiri ni siku ya mwisho ambayo tunatakiwa tushuti tumalize muda wetu tuliotoa pale umekwisha, tunatakiwa tuondoke. Sasa kuna karakta mle anaitwa Marcelina. Yule Marcelina mle alicheza kama mtu fulani hivi kule jela, yani ni demu fulani hivi mbabe, yani ile ngingi, yani kakaza, yani ile ngie, yani Unanielewa vizuri?
Alochangamka. Ndio.
Nafikiri kwenye huu msimu wa pili episodi zitakavyokuwa zinakwenda watamuona wewe Marcelina, balaa lake wataliona. Sio mchezo.
Dada lakini ana balaa kama na mwanaume.
Sana. Kwa hiyo yule dada kuna unajua maisha yetu sisi wa Tanzania, sometimes tunafanya hizi kazi, lakini ukiondoa hizi kazi pia kuna kazi zingine ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuendesha maisha. Kwa hiyo yule dada alikuwa anapigiwa simu, kuna sehemu alikuwa anahitajika kwa haraka na kwa muda huo aende. Na pale kwenye lile jengo muda ambao tumepewa umekwisha, tunatakiwa tushuti, tumalize, tuondoke. Kwa changamoto ilikuwa hapo namna ya kuidirect ile sini kwa muda mwafaka ili yule dada awahi kule anakokwenda, lakini pia vile vile tusimisbehave katika ile location tuliyopewa. Kwa hiyo hapo ndipo ilikuwa kidogo changamoto kidogo, kama director ilinivuruga sana, na ilikuwa ni sini muhimu sana kushuti.
Lakini ilikamilika.
Yeah, of course ilikamilika vizuri tu.
Sawa, labda hiyo ni changamoto ambayo ilipatikana katika sini ambazo zimeshashutiwa au zimeshakamilika.
Ndio.
Nikizungumzia changamoto kuu hapa sasa, natamani kujua, au mtazamaji ambaye anatutazama anatamani kujua ni changamoto gani kubwa. Najua changamoto ni nyingi na kila changamoto zote ni kubwa, lakini kuna ile moja kabisa ambayo mara kwa mara huwa inajirudia. Ni changamoto ipi?
Zipo changamoto nyingi sana kiukweli, nikiweza kuelezea sitaweza kuzimaliza, lakini kuna vitu ambavyo sisi kama waandaaji ama madirector ama wasanii, kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia katika kuandaa.
Moja kubwa.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunapitia ni katika maandalizi. Unajua kazi zetu sisi tunaziandaa sio kwa bajeti zenye kujitosheleza kwa 100%. Kazi zetu tunaziandaa katika bajeti finyu. Unajua kama watazamaji wangekuwa wanaona namna tunavyoandaa kazi, of course wangetuonea huruma sana na wangetusapoti maradufu ya wanavyotusapoti.
Kabisa.
Ijapo tunawashukuru sana, wanatusapoti na tunaona sapoti yao, tunawashukuru. Lakini kwenye Mume wa Mtu Sumu kulikuwa kuna vitu vingi vinavyohitajika. Nazungumzia kuanzia costume, props, locations ambazo tunazitumia. Kwa hiyo hazikuwa ni vitu vya kawaida. Kwa mfano tukianzia kwenye costume, ukiangalia zile sini za jela, kuna sini za jela mbele huko wataziona, tulikuwa tunatakiwa tushone nguo za wafungwa, lakini nguo pia vile vile nguo za askari magereza. Lakini katika kushona kuna watu maalum ambao wanatakiwa wazishone zile costume. Lakini pia vile vile kuna props ambazo tulikuwa tunatakiwa tuzipate kama pingu. Unaona, kwa nadhani unajua jinsi sheria nchi yetu jinsi ilivyo kutumia vitu kama hivyo, hususan gwanda za jeshi la polisi, lakini pia vile vile pingu ni sio kitu rahisi, ni lazima ufuate sheria, lazima uwe na vibali na vitu vingi tu.
Lazima ufuate sheria.
Kwa hiyo ilitupa wakati mgumu sana. Lakini pia vile vile locations, ukiangalia mle utaona tumetumia kama kituo cha polisi, kuna location ya kituo cha polisi, kuna location ya ile magereza, I mean jela ile. Kwa hiyo haikuwa location nyepesi kuipata, ilikuwa ni mtiti. Lakini pia vile vile nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni assistant director Vaga. Kulikuwa na location ambayo tulikuwa tunatakiwa twende tuipate. Kuna location ya yule Angel mume wa Msafi, lakini kuna character mpya ambayo tuliongeza inaitwa Brighton katika Mume wa Mtu Sumu. Kwa wale walikuwa wanatengeneza mahusiano, kwa hiyo namna ya kushuti yale mahusiano yao kuyatengeneza, kuspendi. Kuna location moja tulipata, kwanza tulitembea kwa umbali mrefu, lakini pia vile vile yule ambaye alikuwa anatupeleka alikuwa hana uhakika na sehemu ambayo tulikuwa tunakwenda. Kwa hiyo kabla ya kufika kushuti, kwanza tulichoka tukiwa njiani kwenye gari. Tulichoka, ilifikia kipindi mpaka tukataka kugombana sisi kwa sisi. Tulimnunia hata yule ambaye ameenda kutuonyesha ile location. Kwa hiyo halikuwa jambo dogo. Kwa changamoto ni nyingi, ni nyingi mno.
Kiukweli kwa upande wangu, yani sisemei kwa ushabiki, lakini kitu kizuri kinaonekana. Kuna msemo wa Waswahili wanaotumia kwamba kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza.
Kibaya kina of course ni kweli.
Kwa hiyo yani kazi kiukweli imeonekana. Kwa hiyo hongera sana kwa wote ambao wameshiriki, pia hata na director ambaye anaongoza kipindi, hata kwenye kuandika story. Yani kile unajua ukiwa unafanya kitu, fanya kitu kwa kupenda. Kwa pale ambapo umefika basi unaendelea kukazia kazia. Sasa katika sini ambazo zimeshashutiwa, labda ni sini ipi ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia unasema kweli hii sini yani inakuwa ina mvuto, kweli hii sini bwana, hapa kazi ilifanyika, ni sini ipi?
Jackie, una maswali? Sawa. Sini zote mimi naweza nikasema ambazo tumeshoot kwenye Mume wa Mtu Sumu ni nzuri, kwa sababu kitu mpaka tumekiandika na tumekipitisha kwenye cabinet yetu, maana yake ni kitu kizuri. Lakini nazungumzia the best scene to me. Kuna scene ambayo niliongoza binafsi. Kwanza sikufikiria kama nitaweza kupata kitu ambacho tumekipata katika ile scene. Nilikuwa na mdogo wangu ambaye assistant wangu, assistant director ni Vaga.
Ndio.
Scene ambayo Nailati alikuwa anateswa kwa ajili ya kumwambia ukweli kuhusiana na kifo cha Msafi, lakini pia vile vile amwambie kwamba mwili wa Msafi ameupeleka wapi. Shughuli ilikuwa pevu sana. Alihojiwa na afande wa kwanza ambaye alikuwa anamtesa, akaja afande Shadrack. Kwa ni sini ambayo ilikuwa sensitive sana, sini ambayo ilikuwa inahitaji utulivu mkubwa, sini ambayo ilikuwa inahitaji umakini kuanzia technical crew mpaka characters ambao walikuwa wameact ile sini. Lakini kitu kizuri Mwenyezi Mungu amesaidia, tumeweza kupata kitu kizuri. Ile sini ilikuwa ni low light, tulipiga low light. Na unajua setup ya low light Jackie kuipata alafu ikawa fantastic sio kitu kidogo. Kwa ukiangalia ile low light ilivyopigwa, moods ya ile scene jinsi ilivyo, yani ukiangalia imeendana kabisa na location ambayo tumeitumia na character jinsi walivyocheza.
Kabisa.
Kwangu mimi ilikuwa the best scene, ilikuwa scene nzuri sana. Nikizungumzia Mume wa Mtu Sumu, ina vitu vingi vizuri ambavyo tumevifanya, lakini mimi naweza nikasema kwa ujumla ni hadithi. Hadithi yake ni hadithi ambayo hauwezi ukachoka kuifuatilia. Hata mimi mwenyewe, kwa sababu pia katika miongoni mwa uandishi na mimi pia nilikuwepo, nilihusika, japo hadithi ameandika mdogo wangu Vaga, ndo ambaye ameandika. Kwa hiyo ukiangalia, ukifuatilia ile hadithi, kama uliangalia msimu wa kwanza ukaja kuangalia na msimu wa pili, lazima ikuchukue, kwa sababu namna ya mtiririko wake jinsi ulivyo, lakini pia vile vile wasanii walivyowakilisha ile hadithi. Unajua kuandika hadithi kitu cha kwanza, lakini kuiwakilisha hadithi namna ilivyoandikwa ni kitu kingine kabisa. Unaweza ukaandika hadithi nzuri sana, lakini katika kwenda kuitenda ile hadithi ikawa tofauti na jinsi ilivyoandikwa. Kwa hiyo Mume wa Mtu Sumu, mimi naweza nikasema vitu vyote ni vizuri, lakini the best hadithi ambayo ilivyoandikwa, ule mtiririko wa sini ulivyopangwa, namna ya matukio, namna ya visa na mikasa jinsi ilivyotengenezwa mle, na nafikiri na ndio maana watu waliipenda wakaifuatilia mpaka leo naona namba zinasoma kwa wingi pale YouTube.
Labda ni matarajio gani ambayo uliyaweka katika hii tamthilia?
Matarajio ni mengi, yapo ambayo tumeyapata, yapo ambayo tunataraji kuyapata. Unajua kwenye hizi kazi za filamu ama sinema kuna vitu vingi sana vinatokea au tunavipanga. Moja ya matarajio ambayo tulikuwa tunatarajia ni namna ya kuwa na platform yetu, ili kile ambacho kilichopo katika vichwa vyetu tuwe na sehemu sahihi ya kuviwakilisha. Unajua kuwa na kitu au kuwa na idea ya kitu fulani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini idea ile au kile kitu ulichokuwa nacho, namna ya kukiwakilisha na watu wakakiona katika ule ukubwa ambao unafikiria, hicho ni kitu kingine kabisa katika hizi kazi ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo matarajio ni mengi tulionayo. Miongoni ni hilo kwamba tunashukuru Mungu, pia tunawashukuru watazamaji wetu kwamba mmetupokea vizuri. Of course wametupokea vizuri, tunawashukuru kwa hilo sana sana sana. Ukiangalia hii msimu wa pili numbers zinasoma kwa kiasi kikubwa, japo bado safari yetu bado, lakini tunawashukuru. Lakini pia vile vile tunaweza nikasema Mume wa Mtu Sumu imeweza kututangaza kwa kiasi kikubwa ndani ya Tanzania, lakini mpaka nje ya Tanzania, kwa sababu kama unavyojua YouTube platform ni platform ambayo inaangaliwa na nchi tofauti tofauti, yani sio hapa tu Tanzania, lakini mpaka nje ya Tanzania huko Tofauti tofauti inaangaliwa.
Pana sana.
Kwa hiyo pia nayo imetutengenezea moja ya uaminifu na trust kubwa sana kwa mashabiki zetu na watazamaji kwa ujumla. Lakini pia vile vile imefungua baadhi ya mambo. Kuna vitu vingi kupitia Mume wa Mtu Sumu, of course vimefunguka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema ni hivyo.
Hayo ni matarajio yako wewe kama director. Sasa hapa niseme kwamba baada ya hii project ya Mume wa Mtu Sumu tutarajie nini?
Matarajio, mimi nawaahidi watazamaji wetu watarajie mambo makubwa. Hii Mume wa Mtu Sumu, huu ni mwanzo. Naweza nikasema Mume wa Mtu Sumu imekwenda kutufungulia dunia tuwe tunavyotaka. Lakini baada ya hili kuna makubwa zaidi yanakuja. Makubwa. Yaani ninaposema makubwa maana yake kwa sasa even kwamba tunaiendesha Mume wa Mtu Sumu, kuna mambo makubwa yanakuja mazito. Kwa mimi nawaambia kwamba mwanzo wa Mume wa Mtu Sumu ndio mwendelezo wa vitu vingine. Wasituchoke. Naamini kuna vitu vikubwa zaidi. Sitaki kuvizungumzia kwa sababu sio wakati wake, lakini kuna vitu vikubwa sana vinakuja. I say pole.
Sawa, labda kwa kumalizia director, ningependa utoe ushauri kwa watu ambao wapo mtaani, ambao sasa mtazamaji anatutazama, anapenda kuigiza, anapenda sanaa ya uigizaji, lakini hana sponsor au hana support ya kumsupport kutoka sehemu moja hiyo ambayo alipo mpaka kumuinua kufikia kama wewe hapo ulipo.
Unajua mimi binafsi bwana, hii sanaa ina mambo mengi sana. Na huko mtaani mimi naamini kuna watu wana vitu vikubwa sana, wana talenti kubwa sana. Lakini kitu kikubwa tu ni kutokata tamaa. Unajua mafanikio yanakuja kwa kile kitu unachokipenda, of course. Lakini pia vile vile mimi binafsi nimeanza sanaa rasmi mwaka 2005. Sasa unaweza ukavuta picha kuanzia 2005 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
20
Umeona, ni umri wa mtoto tena ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni muda mrefu sijakata tamaa na sijafika safari yangu ambayo nahitaji kufika.
kabisa.
Sijafika. Kwa hiyo wasikate tamaa, kwa sababu kuna msemo mimi napendaga kutumia, simba kula mtu ni hadithi, lakini mtu kula simba ni hadithi ya kusisimua. Yaani Jackie, leo hii ukisikia kuna mtu ameliona simba, utasikitika na utaumia sana. Lakini ukaja kupata taarifa kwamba kuna mtu kamla simba, kwanza utataka kujua huyo mtu alimlaje mlaje simba. Yaani kama gazeti utanunua, na kama kwenye hii mitandao ya kijamii utaweka bando ili ufuatilie ujue. Maana yangu ni kwamba tusikate tamaa, jitofautishe, kuwa mbunifu. Moja ya sifa ya sanaa ni mtu kuwa mbunifu. Kwa hiyo ni kuwa mbunifu na kutokata tamaa. Wasanii watu tuko wengi sana, wasanii tuko wengi, madirector tuko wengi, waandishi wengi. Wewe unakuwaje wa pekee watu waweze kukutazama wewe? Yaani kama wewe Jackie katika kundi la watu 1000 au milioni 9, milioni 10, uonekane wewe, ni kitu gani utawafanyia watu ili wewe uonekane wa pekee? Kwa hapo ndipo kwenye shughuli hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, na mimi naomba wasikate tamaa, na tukizingatia hayo, of course nchi ya ahadi tutaiona.
Kabisa. Labda mtu sasa akitaka kuangalia hiyo movie, anataka kufuatilia kuanzia msimu wa kwanza mpaka sasa msimu wa pili. Kwenye mitandao ya kijamii labda mnatumia jina gani au mnatumia niseme ni lebo ipi ambayo mtu akiingia kisearch basi moja kwa moja anaweza kupata movies?
Waingie katika channel ya Vaga, waandike, ukiandika pale Vaga alafu ongezea pale unaandika Mume wa Mtu Sumu, moja kwa moja na kupeleka katika YouTube channel yetu, na utaona kuanzia msimu wa kwanza episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho tulipoishia final. Lakini pia vile vile kwa sasa hivi tupo episode ya 3 katika huu msimu wa pili. Kwa hiyo utaona ukiingia pale utaona kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 3. Kwa hiyo utapata kuona tulipoanzia mwanzo, yule ambaye hajawahi kuona hata mara moja utaona na mpaka tulipofikia hapa. Na nadhani hutojuta. Mimi naamini mtu ambaye atafuatilia Mume wa Mtu Sumu katika channel ya Vaga hatojuta, atajifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha, kwa sababu kisa chake kidogo kinafundisha, kinatufunza sisi vijana namna ya kuishi.
Mtazamaji, hizo ndizo ambazo changamoto zipo katika tasnia ya uigizaji, lakini pia kuna ushauri ambao umetolewa kwa yule mtu ambaye unapenda kufanya kitu ambacho unaweza kufanya, usikate tamaa. Director, mimi ningependa urudie jina lako lile la ambalo umetumia kwenye tamthilia ya Mume wa Mtu Sumu.
Yes. Oya, ulikuwa na mimi hapa mtu mbaya, Bwimbwi Wambwade kutoka Umbwadeni. Dangu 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 nembuli nzala ina udangu chanzala chilolasi ijende bwele ya moto pwi don't efosi efosi ifu efosi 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 ulifosi afu unavyotaka ndo sisi tunataka na unavyokuja tunakupokea hivyo hivyo fresh.
Mimi jamani, kwa upande wangu mimi nilichokalili ni Bwimbwi Wambwade. Sawa. Mtazamaji, hizo ndizo changamoto pamoja na ushauri ambao tumeupata kutoka kwa director, pia ni msanii au ni mwigizaji katika tamthilia ya Mume wa Mtu Sumu. Jina langu ni Jacqueline Patrick, asante na kwaheri.